Kapinga, jiandae Mheshimiwa Mwakasaka, jiandae Mheshimiwa Mbarawa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa hivi Tanzania na dunia nzima tumesimama katikati ya mabadiliko makubwa ya teknolojia ambayo kwa kiasi kikubwa yamebadilisha, yataendelea kubadilisha namna tunavyoishi, namna tunavyofanya kazi na namna tunavyoshirikiana na watu wengine. Huko tunakoelekea, kwa namna ambavyo mabadiliko ya teknolojia yanatokea, haina shaka kwamba kwa ujumla maisha yetu yatabadilika kwa kasi ambayo tusiyoitarajia. Kama tunakumbuka, tukiangalia hapa tulipo na tulipotoka, mapinduzi ya kwanza ya viwanda, namna ambavyo yalikuwa yanaendeshwa, yalikuwa yanatumia njia ya maji pamoja na mvuke, yaani water na steam power. Mapinduzi ya pili yali advance kidogo, yakawa yanatumia electronic power. Mapinduzi ya tatu yakaenda yakawa yanatumia electronics and information technology. Hapa tulipo sasa hivi yame advance kiasi cha kwamba tunatumia mchanganyiko wa nguvu kazi, yaani za mikono, kidijitali na mbinu za kibaiolojia. Nasema haya Mheshimiwa Mwenyekiti ili niweze kueleweka kwamba hapa tulipo tuko katika nyakati ambazo hazijawahi kutokea katika historia ya dunia, na mabadiliko yanayoenda sasa hivi kwa kasi ambayo yanatokea haijawahi kuwa recorded toka dunia imeanzishwa. Nasema haya pia Mheshimiwa Mwenyekiti ili tuone umuhimu wa kuwekeza katika masuala ya teknolojia, sayansi pamoja na uvumbuzi. Lakini hatutaweza kufanikiwa kwa sababu masuala yote yanayohusiana na sayansi, teknolojia, uvumbuzi, mawasiliano na habari hayajawekwa pamoja katika nchi yetu, yaani yameparanganyika. Yapo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini masuala ya Information na Communication na ICT yako kwenye wizara hii. Wizara ya Elimu kama tunavyofahamu ni dubwana kubwa namna hii. Masuala ya sayansi na teknolojia hayawezi kuendelezwa pale kwa kasi ambayo sisi tunaitaka, na ndio maana leo hii nataka nishauri serikali yangu sikivu, wakati umefika sasa to centralize masuala yote yanayohusiana na sayansi, teknolojia, uvumbuzi, habari na mawasiliano kwenye sehemu moja, na sehemu sahihi ni wizara hii ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kwamba kwa nini tu centralize leo? Ni kwa sababu tunapaswa kujisuka upya ili tuweze kwenda na kasi ambayo dunia inaenda. Lazima tukae kwenye mstari ambao the rest of the world upo. Leo hii tulipokaa hapa, nchi 24 duniani zimeshaweka makubaliano ya kumaliza matumizi ya mafuta ya petroli kuanzia 2025. Ina maana watakuwa wanatumia magari ya umeme ama magari ya gesi. Leo hii tulitakiwa tuwe tuna mkakati wa kutuwezesha sisi kuungana na dunia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwekeza kwa wataalamu ambao wanaweza kubadilisha mifumo yetu ya magari kwenda kwenye mifumo ya magari ya aina ya umeme na gesi. Lakini haya yote hayawezekani kwa sababu mambo yote yote haya yamekuwa decentralized. Hakuna sehemu moja ambapo tunaweza tukajisuka kama nchi na kuenda katika kasi ambayo dunia yote inaenda leo hii. Kwa hiyo ni rai yangu kwa serikali ya chama changu, ni wakati umefika to centralize sayansi, teknolojia, uvumbuzi, mawasiliano na habari kwenda kwenye wizara hii ili yaweze kufanyiwa kazi kwa kasi ambayo sisi tungeitamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukizungumzia kwa mfano leo, kuna nchi kadha wa kadha zinanufaika na startup programs za vijana kwa sababu wamejisuka na system yote imekuwa centralized. Leo South Africa wanaingiza takriban 1.3 trillion kwa startup program 10 tu za vijana, 10 tu za vijana. Imagine pesa ambayo serikali yao inapata kama wana startup programs 100. Kenya tu hapo wamewekeza kwenye startup programs na wanapata zaidi ya US dollar milioni karibia 300 kwa program 10 tu. Sisi tunaweza kufanya haya. Startup programs chini ya COSTECH hazijipambanui zaidi kiuchumi kwa sababu hazijaweza kusukwa ipasavyo kwa mifumo ambayo tunayo. Ndio maana nasema vijana wa taifa hili watapata ajira zile milioni 8 kwa urahisi kama tukiwekeza kwenye masuala ya teknolojia na hizi startup programs, kwa sababu startup program 10 tu zina uwezo Kuajiri mpaka vijana 1,000. Sasa imagine una startup program 100. Ndio maana naendelea kusisitiza ni wakati umefika kujisuka upya. Masuala yote yanayohusiana na sayansi, teknolojia na uvumbuzi yawe centralized hapa. Sera ya ICT iko chini ya Wizara ya Mawasiliano, lakini sera ya sayansi na teknolojia tena ya siku nyingi iko Wizara ya Elimu. Sera ya uvumbuzi mpaka leo 2021 hatuna sera ya innovation kwenye taifa letu. Ndio maana nazungumzia habari ya kucentralize masuala haya ili yaweze kufanyiwa kazi katika sehemu moja na tuweze kupiga kasi, kwa sababu trust me not, ikifika 2025 hapa tutatafutana, kwa sababu dunia inaenda kwenye kasi ambayo haijawa recorded sehemu yoyote ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijielekeze kwenye masuala yanayohusiana na mabando. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa kuna malalamiko kwa walaji wengi kwamba mabando wanayotumia yanaenda kwa kasi mno. Inawezekana ikawa ni matumizi, lakini kuna tatizo sehemu. Wizara ilielekeza makampuni ya simu iweze kuweka mita zinazoonyesha utumiaji wa mabando, lakini tatizo linakuja kwenye spidi ya mabando ambayo tunauziwa. Hizi zinaitwa MPBS, hazijawekwa wazi. Kuna makampuni wanatupa spidi ya 3 mpaka 5 MPBS, lakini sasa mabando tunayouziwa leo, Vodacom akinipa mimi bando la 2GB na Tigo akinipa bando la 2GB, inawezekana la Vodacom likaisha kabla ya Tigo, kwa sababu haijawekwa kwamba bando la 2GB ambalo ninapewa inabidi liwe la spidi gani, MPBS ngapi. Na ndio maana watumiaji wa mtandao mmoja wanalalamika kuliko watumiaji wa mtandao mwingine, kwa sababu hatuna hata kipimo na hatuwezi kutrack matumizi ya mtandao wetu. Ndio maana leo unaweza ukanunua 2GB linaisha. Ni haki kwa Mtanzania kulalamika kwamba bando langu linaisha kama upepo, kwa sababu hatuambiwi spidi ya mabando tunayotumia ni MPBS ngapi na ni vigezo gani vinatumika. Kwa labda ifike kipindi tuuziwe mabando kwa mantiki ya spidi basi, kwa sababu leo hii tunaambiwa Tanzania ni nchi ya 4 kwa mabando rahisi duniani, lakini I mean Africa. Lakini sasa kama bando langu nanunua kwa bei rahisi, napewa GB 1, sawa. Baada ya lisali moja nanunua tena GB 1. Hiyo ni rahisi ama in terms of quantity ama in terms of speed. Kwa ifike mahali sasa wizara ituangalie hapa, kuna jambo hapa kwenye masuala ya mabando. Upande wangu wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kuhusu masuala ya matumizi ya internet. Naipongeza serikali, watumiaji wa internet wameongezeka mpaka kufikia milioni 29. Lakini nachelea kusema kwamba watumiaji hao kwa kiasi kikubwa ni watumiaji wa mijini. Sisi kule kwetu Mbinga vijiji 29 na kata 117 hatuna internet. Yaani vijiji vyote 117 tunahangaika mpaka tufike mjini ndio tuweze hata kutuma document ama kufungua document kwenye simu. Naomba waziri wakati anakuja hapa atueleze sisi wananchi wa Mbinga vijijini ni lini tutatatuliwa matatizo yetu ya internet. Leo hii wilaya kata zote 29 na 117. Jamani, naomba waziri utuambie hapa sisi wananchi wa Mbinga vijijini tutafanyaje? Maana sasa tunakosa cha kufanya. Tunaomba tuangaliwe tupate na sisi 3G, kwa sababu hata sisi kule vijana wengi wako kule vijijini. Sio kwamba vijijini hamna vijana ambao wamesoma, wanataka kuuza kahawa zao kwenye mitandao, wanataka kuuza unga wao kwenye mitandao. Tuletewe na sisi kule ili tusije kufanya kazi mjini, tukae kule kule kwetu tuuze biashara zetu kule kule tulipo. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi katika kata 7 tunafahamu kwamba mahusiano ya simu ndio maisha siku hizi, lakini kata 7 hata kupiga simu huwezi. Kata hizo naomba niweke kwa record, Mheshimiwa Mwenyekiti: Kitura, Kipololo, Ngima, Mhongozi, Ukata, Amani Makoro, Kihangi, Mauka. Na hapa Mheshimiwa Waziri, nataka nikupe taarifa, nitashika shilingi. Ninaomba utuambie ni lini kata hizi zitapata mahusiano ya simu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante kwa mchango mzuri. Mpaka sasa hivi michango iko imekuja kitaalam, nawapongeza sana. Na Mheshimiwa Waziri, kuna makampuni mliwapa leseni kwenda vijijini wameingia mitini, wote wamekimbilia mijini. And this is the time ku empower TTCL, wakachukua wakaikava Tanzania nzima. Na avosema kuhusu program hizi started, kuna program za IoT, Internet on Things. COSTECH walianza vijana, walipeleka bandarini kumonita na kuhesabu zile container zinazoingia na kutoka kwa mtandao. Very simple. Hata wewe ukikaa hapo unaweza ukaitazama movement za makontena, lakini hakuna mtu aliwasikiliza.
Tuendelee. Mheshimiwa Mwakasaka, jiandae Mheshimiwa Mbarawa. Waheshimiwa, na mimi ndo nachangia, maana kwa nichangia leo sasa ndo nachangia kabisa hapa. Mheshimiwa Mbarawa.